Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu sana katika jina la Yesu Kristo. Ni siku njema tena ambayo Mungu ametupa kwamba tuweze kuketi hapa miguuni pa Yesu kwa ajili ya kujifunza. Nikukaribishe wewe ambaye kwa mara ya kwanza kabisa unapata nafasi ya kuketi mahali hapa au unapata nafasi ya kusikiliza mafundisho yanayoendelea hapa miguuni pa Yesu. Kwa neema ya Mungu leo tutakuwa na muda mzuri sana wa kuanza kutazama makusudi ya Mungu katika kumuumba mwanadamu. Nilisema ya kwamba hapa miguuni pa Yesu ni mahali ambapo tutakutana na huduma ya Roho Mtakatifu kuweza kutuelekeza katika mapenzi ya Mungu kupitia neno lake. Na kwa kuwa tutakuwa na mfululizo wa masomo mengi, ninatamani tuanze kwa kutazama kwanza Mungu anatazama au anatamani nini kwetu, na ndio maana tutaanza na somo hili linalohusiana na makusudi ya Mungu katika kuumbwa kwa mwanadamu. Kwa hiyo karibu tuweze kuendelea pamoja. Wakati ninajiandaa kuzungumza na wewe kuhusu jambo hili, nilikuwa na maswali kadhaa ya kujiuliza ambayo natamani na wewe upate kujiuliza. Swali la kwanza la msingi, ulishawahi kujiuliza ni kwa nini wewe umeumbwa? Ulishawahi kujiuliza ni kwa nini Mungu alikuruhusu wewe ukawepo duniani? Kumbuka kuna watu wengi ambao waliumbwa, walizaliwa kama tulivyozaliwa sisi, kama ulivyozaliwa wewe, lakini hawakuweza hata kuiona nuru, walipoteza maisha yao hapo hapo, lakini wewe ukapewa nafasi ya kuishi. Na wapo watu wengi tu wa umri wako ambao wengine unawafahamu, wengine ulisoma nao au ulikuwa nao katika mazingira yenu ya nyumbani au umekuwa ukifanya nao kazi, lakini leo hawapo, wewe upo. Swali la msingi sana la kujiuliza ni kwa nini uliumbwa, au ni kwa nini bado upo duniani? Mungu ana makusudi gani katika kukuumba wewe? Ndio jambo ambalo natamani tuanze nalo siku ya leo. Hili litatusaidia wakati wote tunapoendelea kujifunza, tujue ni kwa sababu gani tunajifunza. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaposoma maandiko hasa kwenye kitabu cha Mwanzo, ninajiaminisha kupitia maandiko hayo kwamba Mungu alikuwa na makusudi alipokuwa anamuumba mwanadamu. Na kama wewe ni msomaji wa Biblia, unaweza kufahamu kwamba Mungu hakuumba kwa bahati mbaya, kwa sababu tangu Mwanzo mpaka Ufunuo unaweza ukaona Mungu au inaandikwa rekodi, taarifa au simulizi ya Mungu akimuumba mwanadamu, alafu Mungu akianza kumtafuta mwanadamu pale mwanadamu alipoanguka, kama inavyoonyesha kwenye sura ya 3 ya kitabu cha Matendo cha Mwanzo. Mungu anamtafuta mwanadamu aliyepotea. Lakini ukienda mpaka kitabu cha Ufunuo wa Yohana unakuta tayari mwanadamu amerejeshwa, ana mahusiano na Mungu. Hili linanipa kuamini kwamba Mungu alitazamia mwanadamu ahusiane naye. Na kwa sababu hiyo nitangulie kukuambia mapema kwamba kila ninachokiamini kwamba kilikuwa ndio makusudi ya Mungu katika kumuumba mwanadamu ilikuwa ni kwamba apate kuhusiana naye. Unaweza kuwa unafikiri labda Mungu alikuumba ili uhubiri kama ambavyo ninahubiri mimi leo. Hiyo ni sehemu ndogo tu ya yale ambayo Mungu alikusudia. Lakini kikubwa, Mungu alitamani kuwa na mahusiano na mwanadamu. Unajua Mungu ni Mungu. Hatuwezi kumpunguza wala hatuwezi kumuongeza kwa kuwa yeye ni mkamilifu. Na kwa sababu hiyo kuwepo kwetu au kutokuwepo kwetu hakumpunguzii wala kumuongezea chochote. Lakini kwa furaha yake na kwa kutupenda kwake aliamua kutuumba, akatuweka duniani, halafu akaamua kuhusiana na sisi. Natamani tusome maandiko machache tu kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26. Halafu kutokea pale kuna vitu ambavyo ninavitazama na kuviona kama vinatutazamisha ni kwa nini Mungu alituumba. Tusome pamoja hapo. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 na kuendelea mbele kidogo, nitasimama nitakapoona inatosha.
Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Mungu akawabariki. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapoyatazama haya maandiko, ninaona kwa wazi kabisa kwamba pale Mungu alipoamua kumuumba mwanadamu alifanya kusudio la dhahiri. Kama wewe ni msomaji wa Biblia, unaweza kuona wakati Mungu anaanza kuumba alikuwa anatamka tu, na kiwe hiki kinakuwa, na kiwe hiki kinakuwa. Lakini pale alipotaka kumuumba mwanadamu hakutamka tu, alifanya maamuzi, maazimio. Kama tukizungumza kibinadamu, ni kama anaitisha baraza kwamba sasa kuna jambo kubwa ninataka kulifanya. Jambo gani? Tumfanye mtu, tumuumbe mtu awe kwa sura na mfano wetu. Kuna mambo matatu ambayo ningependa tuyatazame yanayonionyesha mimi kwamba ni kielelezo kwamba Mungu alikuwa na makusudi ya kuwa na mahusiano na mwanadamu pale alipomuumba. Kwanza, vile tu ambavyo Mungu alimuumba mwanadamu ilikuwa ni tofauti sana. Angalia jinsi ambavyo anamuumba kipekee, kipekee sana, tofauti na uumbaji mwingine wowote alioufanya. Upekee huu ni upi? Mungu alimuumba mwanadamu siku ya sita kulingana na rekodi za kitabu cha Mwanzo. Siku ya sita. Ina maana siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne, siku ya tano, ana vitu aliviumba na ukivitazama unaviona kabisa kwamba vilikuwa ni maandalizi. Yaani mwanadamu anakuja kuwekwa mahali ambapo tayari pameandaliwa. Mungu ameshaandaa bustani nzuri ya Edeni. Mungu ameshaandaa anga lenye kila kitu cha kumtunza mwanadamu. Mungu ameandaa mimea, ameotesha mimea na wanyama na kila kitu ambacho mwanadamu angekihitaji. Halafu Mungu anamleta mwanadamu, anamweka pale na kumkabidhi. Ukiangalia kwenye hiyo sura ya kwanza tuliyoisoma, mistari inayoendelea, mstari wa 29 anasema, tazama nimewapa kila mche utoao mbegu ulio juu ya uso wa nchi yote pia, na kila mti ambao matunda yake yana mbegu, vitakuwa ndivyo chakula chenu. Yaani Mungu alitangulia kuyaandaa mazingira ya mwanadamu ili amlete aishi hapo. Lakini jambo jingine tunaloliona Mungu alilifanya la tofauti kabisa kwa mwanadamu ni hilo ambalo nilisema alifanya maazimio. Hakuumba tu, hakutamka tu kwamba na awe mwanadamu na awe mtu kama alivyosema na ije nuru au nchi na itoe kila aina ya mmea. Ilipofika saa ya kuumba mwanadamu alifanya azimio maalum kwamba aumbe kitu maalum ambacho ni hiki ambacho kinaitwa mwanadamu, yani wewe na mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Maanake ni kwamba tumepewa umaalumu wa tofauti. Alafu ukifuatilia uumbaji unagundua pia kwamba ni mwanadamu peke yake ambaye simulizi ya kina imetolewa kuhusiana na uumbaji wake. Kama kwingine ilisemwa tu na viwe na vikawa, ilipofika saa ya kuumba mwanadamu, hatua kwa hatua maandiko yanaonyesha jinsi ambavyo Mungu akatwaa udongo akamfinyanga mtu. Alipofika saa ya kumuumba mwanamke akampa Adamu usingizi, akatoa ubavu akaufanya kuwa mwanamke. Zile hatua, yani kama tungezungumza kwa lugha ya kibinadamu tungesema mikono ya Mungu ilihusika katika kumfinyanga mwanadamu, lakini tunafahamu Mungu ni roho, hana mwili. Kwa hiyo tukizungumzia mikono yake tutakuwa tunazungumzia ile lugha yetu tunayoweza kuielewa sisi wanadamu.
Tumeumbwa kwa umaalum wa kipekee sana. Ni kwa nini? Ni kwa sababu Mungu alikusudia kuwa na mahusiano na sisi. Akatuumba kwa namna ambayo itatuwezesha kuhusiana naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kwa sababu hiyo ninapenda utambue kwamba hukuumbwa kwa bahati mbaya. Na wakati mwingine wasomi wengine, wanasayansi, wanataaluma mbalimbali wanataka kutuonyesha kama sisi ni tumekuja kwa bahati mbaya. Kuna falsafa moja inayosema mwanadamu ni matokeo ya ajali iliyowahi kutokea huko zamani. Kitu fulani kikubwa kikapasuka ndio ikatokea dunia kama mojawapo tu ya chembe chembe zilizotokea. Sasa kama dunia yenyewe, dunia yote ni chembe moja tu ndogo katika huo mpasuko, hiyo ajali iliyotokea, wewe mwanadamu utakuwa ni nini kama sio vumbi? Kwa hiyo kuna watu wanaotaka kutufikirisha kwamba sisi ni bahati mbaya, sisi ni matokeo ya ajali, lakini hapana. Maandiko yametuonyesha Mungu alifanya maamuzi ya kutuumba na akatutengenezea mazingira ya kuishi hapa duniani. Hebu jithamini na utambue ya kwamba Mungu ana makusudi na wewe na anatamani sana kuhusiana na wewe. Lakini tunaweza tukajiuliza pia, hivi Mungu anapokuja kumuumba mwanadamu na anapokuja kutengeneza au anapotangulia kutengeneza mazingira, ukisoma sura ya kwanza ya kitabu cha Mwanzo na sura ya pili ya kitabu cha Mwanzo, vipengele tofauti tofauti, utagundua ya kwamba Mungu aliandaa bustani ya Edeni. Halafu akamchukua mwanadamu yule mtu aliyemuumba akamuweka kwenye bustani. Tena unaweza ukasoma kwenye sura hiyo ya kwanza mstari wa 27, mstari wa 28, anapowabarikia na kuambia waende wakakae kwenye bustani na waijaze nchi, halafu anawapa na mamlaka ya kwenda kuvitawala. Yaani anawaambia wakailime ile bustani, waitunze. Tena anawaambia watawale, sio tu kuitunza, anawaambia na vile vingine vyote ambavyo nimeviumba mwende mkavitawale. Unagundua kwamba hakuna mnyama au mti, hata jua lenyewe na makali yake havikupewa hiyo mamlaka, havikupewa huo wajibu. Kwa nini Mungu anachagua kumpa wajibu huo mwanadamu? Kwa nini Mungu anaamua kumtengenezea mwanadamu mazingira hayo? Ni kwa sababu alikuwa ameumba kiumbe ambacho anaweza kuhusiana nacho, anaweza akakipa majukumu yale ambayo yeye angeyafanya, anaweza akakiamini kutunza vile ambavyo ameviweka, kwa sababu amekiumba kiumbe hiki kwa umaalumu wa pekee. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenye sura ya 3 ya kitabu cha Mwanzo, mwanadamu anapoanguka na kumwacha Mungu, ukitaka kujua ya kwamba Mungu alikuwa anatamani kuhusiana na mwanadamu, Mungu hamwachi tu mwanadamu apotelee. Ila hilo sitalizungumzia leo, nitalizungumzia siku nyingine. Ambao nataka uliangalie pale kwenye sura ya 3 kuanzia mstari wa 8. Kuna inasemekana wakati wa jioni, wakati wa kupunga jua. Ngoja nikusomea hapo kidogo tu, mstari wa 8 wa kitabu cha Mwanzo sura ya 3. Wakati wa jioni, wakati wa kupunga jua, Mungu anawatembelea bustanini. Some hapo mstari wa 8. Kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustanini wakati wa jua kupunga. Adamu na mkewe wakajificha kati ya miti ya bustani. Nia yangu ni kukutazamisha pale ambapo kulikuwa na nyakati kumbe ambazo Mungu anawatembelea hawa viumbe wawili bustanini, kwa sababu ni watu ambao wanahusiana nao. Ni watu ambao anajuana nao. Wako wawili tu bustanini ambao Mungu anawatembelea jioni hiyo na kutaka kuwa na fellowship, kuwa na ushirika nao. Ninatamani ufahamu ya kwamba Mungu anataka sana ushirika na wewe.
Ndilo kusudi la kukuumba, ahusiane na wewe, awe na nyakati za kukaa na wewe, awe na urafiki na wewe kama alivyokuwa na urafiki na Adamu na mkewe kabla hawajaanguka. Natamani ufahamu ya kwamba hata kama kuna mambo mengine Mungu anakutumia kuyafanya hapa duniani, hilo sio kusudi la msingi. Kusudi la kwanza la Mungu, primary purpose, kusudi la kwanza la Mungu ni kwamba wewe upate kuwa na uhusiano na Mungu aliyekuumba. Anataka ushirika na wewe, anataka kukufurahia kama kiumbe wake wa maalum sana aliyemuumba tofauti na viumbe vingine. Na hii inanipa ushawishi kwamba kumbe ili mwanadamu aweze kujua analitimiza vipi kusudi la kuumbwa kwake, inampasa atazame namna anayohusiana na Mungu. Yaani ili ujue mimi ninatimiza kwa kiasi gani au kwa kiwango gani kusudi lile ambalo limefanya Mungu aniumbe aniweke duniani, tazama mahusiano yako na Mungu. Maana hilo ndiyo kusudi la kwanza la msingi lililofanya akuweke duniani, mahusiano. Kama mahusiano yako vizuri, basi unatembea katika kusudi la Mungu. Kama mahusiano yameumba au yameyumba, basi ujue kusudi la Mungu umeanza kulipoteza. Ni maombi yangu ya kwamba utafanya maamuzi ya kutunza huo uhusiano wako na Mungu, maana ndiyo sababu yeye alikuumba. Amen.